Bro, mazini kuna majonzi sana yani.
Majonzi gani bro? Mbona sikuelewi?
Bro bana, yani bibi yangu bana ananishangaza mimi.
La kushangaza tena.
Ananishangaza sana kwa sababu kazi za nyumbani yani ananiachia mimi kila kitu kwa sababu mimi mwenzake bado sijapata kazi.
Wewe ngoja. Kazi za nyumbani kama gani hizo unasema?
Yaani bro, yani mimi natakana nioshe vyombo, nimopu nyumba, nipikie watoto, tena watoto nihakikishe wako wasafi bana.
Rafiki yangu haupo serious. Uoshe vyombo, upike, umop nyumba. Zote kazi zako. Sasa ulimolea nini yeye?
Sasa bibi yangu bana ananiambia nifanye hivyo na kama sikufanya basi yuko tayari hata kunipiga kabisa yani.
Mimi sifanyi. Acha nikwambie kitu kimoja. Mimi sifanyi. We vipi wewe rafiki yangu, mbona kabwege nazo wewe? Una macho matatu lakini huoni rafiki yangu nini? Kitu gani kinakusumbua? Mbona naibisha tena?
Bro, mimi nafanya kwa sababu gani? Sikiza, mimi nafanya bana kwa sababu gani? Yule ni mchumba wangu yule bana.
Mchumba kando rafiki yangu, mchumba mbele. Hapa ni nyumbani, we ni bwana, ye ni bibi. Atakutawala vipi? Mimi sifanyi, mimi sifanyi. Acha nikwambie ukweli. Mimi sifanyi, hafanyi lolote. Ai.
Mimi bana acha nifanye kwa sababu gani? Mimi kama sifanye bana, nitakuwa sitendei haki yule msichana wangu bana.
Wewe basi wanaibisha rafiki yangu. Mimi sifanyi hiyo, mimi sifanyi. Ah, uongo, uongo mbaya.
Ha?
Hmm? Hivyo ndo unamshauri mwenzako hapa. Ufanye nini? Ha?
Ni stori zetu kwa tuongea.
Vyombo hujaosha, watoto hujawaosha. Yaani upo upo kumdanganya mwenzako. Wewe ni mwanamume vipi wewe? Eh? Mimi umenifanya paka nielekee dukani mwenyewe. Eh? Hebu shika mwanzo hapa. Pole nini? Pole nini? Wewe, huyu mwenzako aga anazifanya kazi tena anafanya vizuri sana, asikudanganye. Wewe kama mke wako ufanyi kazi za mke wako, mwenzako anazifanya. Tena kwa taarifa yako uende ukapike, nikujana nazi kule. Twende huko. Harakisha, mwangalie. Hey, sifanye, utafanya.